I made peace with this guy and brought him back to work.
Yes. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Asante sana bosi wangu.
Eli,
Yes, sir.
Karibu sana.
Asante daktari.
Umerudi kazi?
Nimerudi kazi, hata Mungu amefurahi pia.
Ehe.
Yes, sir.
Hebu nikuulize,
Yes.
nini ilifanyikaga ukweli?
Mimi nakumbuka sana daktari, ilikuwa 2022 mwezi wa sita, Saturday tarehe 4. Ndio tulikuwa tunafanya usafi hapa kitoko na yule ndugu tu, lakini sasa ndugu alisema alisikia harufu ya pesa pale.
Wapi?
Kwa gari.
Unajua hamjawahi niambia.
Kwa gari ya BMW.
Okay.
Sasa akasikia harufu, nikasema hiyo ni pesa ya mtosi na kawaida tunapatanga mingi kuliko hiyo, acha sisi tufanye tu mambo yetu. Tufanye usafi kawaida, jioni tutaenda nyumbani. Mtosi anatulindanga vizuri, hata weekend unaona na kumekupika kaunga na kitu yoyote yenye ako nayo.
Ehe.
Sasa mimi kwenda huko nyuma nakuja nayo isha kuchukua ndoo nioshe Discovery. Unajua ni magari mingi iko hapa bosi. Sasa mimi nilikuwa naosha Discovery, Morrison anaosha BMW. Na BMW ndiyo ilikuwa na pesa pale.
Okay.
Sasa ndiye aka kutoka huko nyuma nakuja geti iko open pale. Kashindwa, ndugu ameenda wapi? Katika ile harakati ya kumtafuta si kumpata haraka. Nikiwa pato kwa ile hali ya kumtafuta nikaona tayari naambiwa tumepostiwa hewani daktari. Sasa hata mimi nikakuwa naoka ilibidi nijifiche kwa sababu wase wananchi wanaweza chukua sheria mikononi. Wanaweza kutoa uhai daktari.
Umeenda haraka sana. Nani alichukua pesa kwa gari?
Morrison ndiye alichukua.
Morrison Litiema. Yeye ndiye alichukua.
Ndio ka.
Na mkamwaje sasa mkimbie, kwa sababu sisi kuwafuata nyumbani kwako nyumbani napata mmehamisha vitu, mmetoka mbio. Ni nini ilikuwa inawafanya?
Hata ile time dada yangu alikuwa kwa nyumba, mimi bibi alikuwa ametoroka kidogo, tulikuwa tumekosana, akaenda kwao huku Kayole kwa aunti yake. Sasa mimi hata sikuwa nyumba, bibi hakuwa kwa nyumba. Lakini ile vile tulienda kidogo tukafika mahali sasa nikapata yule ndugu, tukasema sasa tumefanya na iko kupenda pia. Na tayari umechukua hii mali tufanyaje? Ndio akasema tugawane nusu nusu.
Mgawane nusu nusu. Okay.
Jumurisa aliniambia alipata milioni 1 mupi.
Ehe.
Mimi ndio kakawana 500 500 daktari.
Okay.
Na hata we mwenyewe nakumbuka nikikuja hapa juzi kwa hata mimi sijui sichai ipa na kujificha singeweza.
Na sasa kwa nini mliiba pesa mingi lakini mlikuwa mnasema mmeiba 1 million?
Sasa hiyo ingine daktari mimi sikujua, lakini milioni 1 ndio nilijua mimi. Hata tukagawana nusu nusu mwenyewe nakumbuka nikirudisha hapa.
Ehe.
Mpaka ilikuwa noti mpya kabisa, hata hiyo milioni haikuwa imefunguka, haikuwa imetumika mahali.
Okay.
Yes.
Haya, sasa mumeiba, ndio hiyo mbio imewachukua. Mnaenda wapi sasa?
Sasa mimi kwanza
Haya, umesikia vile huyu jamaa amesema. Wao alikuwa mfanyakazi wa JALANGO. Iko siku JALANGO alisema wafanyakazi wake wao wawili vijana waliiba 2 million wakati yule alikuwa na campaign. Sawa? Huyu umesikia statement anasema yeye alijua ni 1 million wakagawana 500 500. Sawa. Swali yangu nakuja hapa simple. Hii ni kipindi au ni real? According to you. Nataka niweke kwa pale. Oh, before hata niulize hivyo, mimi nauliza kwa hiyo video vile umesikia ni refu, si hivyo vile imekata, mimi nimekata. Vile umesikia hiyo video yote wewe umewatch. Hapo unaona hii video iko na kosa gani? Nani inachezwa hapa? Ni wale watazamaji kama sisi inachezwa au ni nani? Nataka kuandikia comment hapo. Pale pale kwa section comment, andika pale. Kama ni kipindi au si kipindi. Andika hapo kwa comment section. Usikize tu mzuri. Alafu niambie hapo pale pale. Alafu nawapea 30 minutes ya kufanya hivyo. Ndio hiyo time naanza sasa hivi. Yes, jibu ni simple according to me. Mi naona ni kipindi hii. Kwa sababu gani? Mtu amekuibia 2 million. Mnamrudisha job hivyo tu.
Kwani uko na pesa ngapi? 2 million mtu akuibia, muingize tu kazi hivyo hivyo, mrudishe kazi hivyo hivyo. Mimi hapa naona.